Hapa na atasimikwa. Jukumu la kusimika, atatoa nguo nyeusi na kumpa chifu, yani rais atakayemvika mheshimiwa kwa kumfunga lubega. Lakini pia kisha mwongozaji atataja nguo nyekundu, yani mzee wa kimila muhusika ataitoa na kumpa mvikaji, na mvikaji atamvika mheshimiwa rais. Lakini pia mwongozaji atasoma na mheshimiwa atavikwa ngozi ya chui.
Bebe welelo tulikulomba umwana wako mwene uyu umaliki umwinhe buzubuku atinde makungu.
Mwenyezi Mungu tunakushukuru na tunakuomba kwamba mtoto wako huyu Hangaya umpe baraka, umpe mafanikio yote.
Bebe lyoba
Wewe Mwenyezi Mungu tunakuomba
tulikulomba ukafunyaga mwanga.
ukafunyaga unatoa jua.
Tulikulomba lulu
Tunakuomba sasa
untimile umwanike mwene uyu
umwikie mama huyu
atinde makungu
ashinde mambo yote,
inzira yakwe yele
mambo yake yote yawe mema
maisha gakwe.
pia na pote katika maisha yake.
Bebe mweli
Mwenyezi Mungu,
tulikulomba
magharibi huwa inatoa.
giki
Tunakuomba kwamba
lyanukulage ilimi
ulipokee jua
libifuja Abatanzania
ambalo huwa linawapumzisha Watanzania walale,
balale bamwiganike Mama Samia
wamfikirie mama huyu,
bantule mumoyo yabo
wamwombee ndani ya mioyo yao,
babutangaje uwiza wakwe.
aweze kuitangaza Tanzania katika mazuri.
Bebe Sukuma
Wewe Sukuma kaskazini,
ukenhaga minzi
Mwenyezi Mungu huo unatupatia maji kutoka kaskazini,
twinhage minzi mingi
utupe maji mengi, yani mvua ni kubwa.
umwanike ng'wene uyu
Mama huyu
apandike buzubuku
apate mafanikio,
gakulima busega wingi
watu walime chakula, mtama na vitu vingine vyote,
bapandike shiliwa na maendeleo.
wapate vyakula na maendeleo yote.
Twaja Dakama.
Kusini,
Bebe Ndakama
wewe kusini,
uli nindi wa makungu gose
wewe Mwenyezi Mungu unatulinda
neshile muse yeneye
na vyote vilivyo katika nchi yetu.
tulikulomba lulu
Tunakuomba sasa
ung'winhe nguzu jakushilinda pye shose
umpe nguvu kwa kulinda nchi yote ya Tanzania katika mambo yote,
atizihebelwa na munhu ose ose.
asichezewe na mtu wa aina yoyote.
Tumemaliza.
Amemaliza.
Naam, hiyo ilikuwa rais akiombewa baraka za kimila kwa kutumia mtama, na muda mwingine huwa wanatumia maziwa yasiyoganda au vyote viwili kwa pamoja, lakini hapa umetumika mtama.
Mama yetu Samia Suluhu Hassan Hangaya, sasa tunaomba upokee tuzo zinazoonesha dhima na dhamana yako ya uchifu ndani ya Tanzania.
Naam, tuzo zinakuja kutolewa kwa rais na tuzo tajika itakuwa ni ngao, mkuki na usinga.
Mayo twakozweka pama
Tunakuvika nguo nyeusi,
lumeng'o lobupi bo malunde
ni alama ya mawingu meusi
wekakatwenela gambula
yanayotuletea mvua.
bantu balima bapona bapandika shiliwa
Watu wanalima, wanapata mavuno mengi, wanapata chakula.
hulubango ku bantu.
Hiyo ndiyo baraka kwa watu.
Mayu ubina lubango kuba Tanzania
Mama, uwe baraka kwa Watanzania.
uluba kubona wisageji bobo bokula
Wanapokuona matumaini yao yawe makubwa,
utwenhere buzubuku.
utuletee mafanikio.
Naam, anakwenda kuvikwa nguo ile nyeusi na anavikwa lubega, ikiwa ni ishara kwamba nguo hiyo nyeusi ni mawingu mazito meusi ambayo yataleta mvua katika maisha ya Watanzania. Mvua ikinyesha tunajua kinachojiri. Tunajikita katika kilimo na kuvuna kwa nguvu kubwa ili wana wa Tanzania wasilale njaa. Kwa hiyo ni alama muhimu ambayo chief wa machifu wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan anavikwa.
Mayo Hangaya,
Mama yetu Hangaya,
twakozwe ikampe moto,
tunakuvika nguo nyekundu,
lumengho lwa buleji bugalili na bukingiteji bo bana bako.
ni alama ya ulinzi na kuilinda nchi yako.
Untemi alimyaji obanasi bose mbutemi bokwe.
Mtemi au rais ndiyo mlinzi wa kwanza katika nchi yake.
Azunije nulu kwita mininga gakwe alibagalila alibakingitila bana bakwe.
Yuko tayari hata kufa kwa ajili ya kuilinda nchi yake na watu wake.
Mayu,
Mama,
moyo gwenuyo gubi gwako utukingitila Abatanzania tutizupandika ya bubi.
tunaomba mama uwe na moyo wa namna hiyo, utulinde wa Tanzania tusipatwe na mabaya ya aina yoyote.
Vazi jekundu, alama ya ulinzi ambalo anakwenda kuvikwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Makofi na vigelegele kwa wingi wakati Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa amekuwa rasmi sasa chifu wa machifu wote Tanzania na jina lake zuri kabisa la kitamaduni la Hangaya. Makofi na vigelegele kwa wingi wana Mwanza. Makofi na vigelegele kwa wingi wa Tanzania. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa chifu mkuu, chifu wa machifu wote Tanzania katika tamasha hili la kihistoria la utamaduni hapa Tanzania. Makofi na vigelegele kwa wingi tena.
Mayo Hangaya,
Mama yetu Hangaya,
twakozwe ikandili ya subi,
tunakuvika ngozi ya chui.
lumengho lobufula na bukingiteji bo bana bako.
Ni aina ya kwamba ya upole, kwa sababu chui ni mpole na ni mlinzi mzuri na hodari kwa watoto wake.
Ung'wana holo alimfula obafula,
Chui ni mpole kati ya wanyama wapole.
nuloka manya nang'we bojiku ate na mayo.
Hata ukikutana naye usiku hawezi kukudhuru.
Ng'ogohage ng'wana holo uyu ali na bana.
Muogope sana chui akiwa na watoto.
Ulohobela okapanda kana kakwe kulila wimala.
Ukikosea umkanyage au mdhuru mtoto wake, hapo hakuwa na huruma tena, atakumaliza.
Mayo byagi isubi ukuba Tanzania useke na bose aliyo lugunila lwako kuboyi lubi lutale.
Mama, tunakuomba uwe mpole kwa Watanzania wote, lakini uwe mwangalifu kwa wote wanaotaka kuwadhuru Watanzania au nchi yao.
Ngozi ya chui ikibeba maana kubwa sana, na anavyozungumza Mzee Doto Itale, Chief Doto Itale, inaleta maana ya kile ambacho kinawasilishwa katika shughuli hii ya kihistoria kabisa, ambapo Hangaya Rais Samia Suluhu Hassan anasimikwa hii leo katika uwanja huu wa Redcross Kisesa, Magu, Mwanza, Tanzania, wenyewe wakiita Redcross Ngomeni. Naam, tutazame zoezi hili, ngozi ya chui hiyo, chui mpole lakini mkali sana kwa wanaye.
Makofi na vigelegele kwa wingi wa Tanzania wakati rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anaendelea na taratibu za kitamaduni na kimila za kusimikwa kuwa chifu mkuu wa machifu wote hapa Tanzania katika tamasha hili la utamaduni ambalo limeandaliwa na Umoja wa Machifu Tanzania. Sijasikia bado makofi na vigelegele vingi. Rais Samia Suluhu Hassan oye!
Naam, ngozi ya chui kama tulivyosimuliwa na wale wanaojua masuala ya wanyama, chui ni mpole, ila tu usimchokoze wala usicheze na watoto wake. Ngozi hiyo ndiyo inayomaanisha sasa katika mwili wa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba anakwenda kuwa mlinzi wa wana wa Tanzania, na ambavyo amekuwa akifanya pia, mpole lakini kama usithubutu kuwagusa watoto wake. Ndivyo ambavyo mavazi haya yanavyoendelea kuanikizwa kwa chifu wa machifu wa nchi ya Tanzania, Hangaya Rais Samia Suluhu Hassan, wakiendelea kumvika hapo miongoni mwa taratibu zinazokuja, na tutashuhudia akipewa vifaa vingine vya kikazi.
Mayo Hangaya, twakozweka isanga liki lya nongu.
Mama yetu Hangaya, tunakuvika ushanga ulio na asili ya yai la mbuni.
Imboke yaho inongu ikabyagi na buleji bonghana kumagi na mana gayo.
Maana yake mbuni ni mnyama pekee aliye mwangalifu sana juu ya vifaranga vyake. Anaweza hata kupigana na mnyama mkubwa kama fisi na wanyama wengine kwa kuzuia watoto wake wasiweze kupata madhara ya aina yoyote.
Mayo Abatanzania hamagi gako hamakune gako galelage.
Mama wa Tanzania, hayo ndiyo mayai yako, hao ndiyo vifaranga wako, tunaomba uwalee.
Maana kubwa iliyoje! Kila kinachovaliwa hapa kinabeba maana kubwa kwa maisha ya Watanzania, dhamana anayoendelewa kuaminiwa kwayo Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Hangaya wa Tanzania.
Mayo Hangaya, tokwigisha lulu hisumbi litemelo nzule gwa kugulu gumo.
Tunakukalisha sasa katika kiti cha kitawala ambacho ni kiti maalum, hakikaliwi na mtu mwingine isipokuwa mkuu au mtawala.
Makofi mengi Mheshimiwa Rais Chifu anapokaa katika kiti cha utawala. Piga makofi na vigelegele.
Imboke ya kugulu gumo
Maana ya mguu mmoja,
ilisumbi lyako ubutongeji boko buti bobusangi na mnu wose yose boko bung'wene.
maana yake kiti kimoja kinamaanisha kwamba kiti cha urais au kiti cha mtemi ni chake peke yake, hakuna ubia au kuchangia na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo kiti chako ni chako peke yako.
Ulo wigashaga isumbi lyenilo mayu ubategeleka abantu mwitambuje ubalagile iya kutumama bakashishe.
Unapokaa katika kiti hicho cha kitawala, ukae uwasikilize Watanzania na watu wote, mzungumze, mpate maelewano na kisha mambo yaweze kuendelea.
Mayo Hangaya, tokwini chimu na lumuda lumengho lwa kulinda na kulabila obakinga abana bako Abatanzania. Jashaga mayo lulu umkubalinda na kubakinga Abatanzania.
Mama, tunakupa ngao na mkuki. Maana yake hizo ni silaha, ni majeshi ya nchi yetu, ili uweze kuilinda Tanzania kwa pande zote na kwa namna yoyote ile, kwa kutumia vyombo vya ulinzi na usalama. Hizo ndizo alama za ulinzi wa kuilinda nchi.
Naam, mtazamaji wa TBC1, msikilizaji wa TBC Taifa, zoezi liendelea la kumvika Rais Samia Suluhu Hassan baada ya mavazi mema kabisa haya.
Tushangilie Mheshimiwa Chifu Hangaya anakabidhiwa silaha bunduki za jadi kwa ajili ya ulinzi wa taifa letu.
Sasa ngao na silaha kwa ajili ya ulinzi wa Tanzania.
Piga makofi mengi na vigelegele.
Bado sijawasikia makofi mengi na vigelegele.
Mayu Hangaya tokwinha sing'wanda ya mbushi lumengho lo butongeji boko bo banhu. Budula.
Tunakupa usinga. Tafasiri yake ni watu wa Tanzania kama unavyoona leo hapa wamejaa. Usinga unazo nyuzi nyingi ambazo huwezi kuzihesabu. Kwa hiyo unakabidhiwa Watanzania ili uweze kuwalinda na kuwatunza wapate kuwa na amani kama jinsi ulivyopewa mkuki, ngao kwa ajili ya kuwakinga.
Uli na budula bokwitana mbita nhale ya banhu biza bukudegeleka ulu ukuyombaga bakwigwa, ulu olagila bakashishe iyo olagilaga kwenha buzubuku wihanga lise.
Sasa unayo mamlaka ya kuweza kuwaita watu mkutano mkubwa na watu wakaitikia wakaja kukusikiliza, kwa sababu ni kiongozi hodari, shupavu, mweredi na mwenye mapenzi mema kwa watu wake na nchi yake.
Bane lwa ng'oma ulukufuha tufuhe na nale, tufuhe na nale, tufuhe na nale.
Lelo, lelo, lelo.
Naam, zoezi limekamilika hapa, mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa. Rais Samia Suluhu Hassan tayari ameshavikwa mavazi yale ya kichifu ama mkuu wa machifu Tanzania, chifu wa machifu, na akipewa tayari silaha zile za kuilinda nchi ya Tanzania. Mkuki tunajua shughuli yake, lakini pia usinga huo ni wingi wa watu wa Tanzania, na hiyo ni ngoma ya mamlaka inayopigwa machifu wakicheza pamoja na rais kukamilisha zoezi la kumsimika Chief Hangaya Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika shughuli muhimu ya leo.
Lyuba welelo
Mwenyezi Mungu
mdemi
mwenye baraka,
mngasa
mwenye uweza, mwenye mamlaka yote,
kube tulikushimilija nonono
tunakusifu mno sana.
otutongela chiza ukumfuhuma yuyu nanho wichambango jako wamanda.
Umetuongoza vyema kumsimika mama yetu, na wewe umeshusha baraka zako, umembariki.
Tulilomba untongele shiku jose
Tunaomba umtangulie siku zote,
abatumamila Abatanzania
awafanyie kazi wa Tanzania,
ashishe iyo ontulila umwelelo
wafikie kwenye matumaini walionayo ambayo Mwenyezi Mungu amewawekea.
mwabeja.
Asanteni sana.
Makofi na vigelegele kwa wingi. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshakabidhiwa na silaha za